Ladies and gentlemen, uhali gani Tanita? Karibu katika Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti ya siku ya leo FRANKMATHEW. Umeamshwaje ama umeamkaje? Amekutumia message ya good morning ama umekutana na simu yako imeandikwa tu full charge remove it? Karibu sana, nipo na gazeti la Mwananchi, Uhuru, Nipashe, Habari Leo pamoja na Mwana Spoti. Hii ni Pepa Toku. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari kuu katika gazeti la Mwananchi, sintofahamu sheria ya raia kugonga treni. Matukio ya watu, vyombo vya moto kugonga treni yazua maswali, mjadala mkali, wananchi wahoji sheria kulalia upande. Shirika la reli Tanzania sema wanasheria wafafanua. Inakuwaje hii? Yaani mtu wewe umepita relini treni imefika alafu naambiwa wewe ndo umetoka huko na akili zako timamu umeenda kuigonga treni. Yaani hapo inakuwaje sasa? Au kama ni gari imekwama kwenye reli ikitoka umegongwa na treni, alafu sasa sheria yasema aigonga treni. Ni kama vile sasa wewe mbona umeingilia mambo ya treni? Treni ilikuwa inajipitia zake, umefika umeigonga huko pembeni. Lakini aliyevunja vunjika na kuumia umia ni wewe na gari lako au wewe mwenyewe binafsi. Sheria hiyo iangaliwe hapo. Unaigongaje treni? Lidude lirefu hivi kama sijui nini. Habari ya pili, mwanga mkali taa za magari janga, ajali barabarani. Yeah, kuna watu wengine si unaona haya mamianga hapo yanavyotokea. Mamianga kwenye gari unakuta mtu anakuashia fulu kama vile kuna shilingi 100 yake aliidondosha fulu hivi, hata uoni mbele, inabidi ufinye vimacho hivi ili uweze kuona hata nini kinatokea. Hii ndio inasababisha nini? Unatafuta gari lingine au unatafuta nini wakati unawasha hayo mataa yote? Yaani kiasi kwamba mpaka mchana wenyewe unashangaa kwamba mbona kuna mchana usiku? Mataa hiha ya nini? Kuna mwingine amefunga taa huku, amefunga taa huku, mwingine amefunga kwa juu, mwingine amefunga kwa chini, mwingine amefunga kwenye sehemu ya honi. Kila sehemu ni taa. Kwenye mwingine sasa hivi matairi yenyewe ni taa. Sehemu ya taa yenyewe unakuta mataa ameyapanga hivi kama maandazi yamejaa. Ajali. Watu wengine serikali watu wamechukulia hatua. Habari ya tatu, mbinu kukabili ongezeko bei ya mafuta duniani. Wajanja sasa hivi wauzaji wa mafuta si walikuwa na maakiba huku, sasa hizi wanasema ati bei imepanda, kumbe walikuwa wanaweza hata kuendelea kuuza yale mafuta kwa muda fulani, ndo bei waipandishe. Tutafanyaje sasa? Mnakaa na mafuta yenu. Sasa hizi ndo muda wa kukumbuka, gari langu lingekuwa la umeme. Unaenda kuchaji tu chap. Unaenda unachaji gari lako. Sasa shida ya magari ya kuchaji pekee ukosea yale makebo, shangaa tunatembea huko napigwa shot ji ji. Ndo muda huu magari ya kuweka gesi. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi, shehena dawa za kulevya yanaswa ndani ya basi. Ndani ya basi shehena dawa za kulevya. Shwada waambia ukiwa unasafiri usikubali kubali kula vitu vya mtu mwingine. Wananchi unakubalije kula kitu nakwambia kashata hii hapo, unakula tu. Siriri unakula tu, unashangaa shwa umezima kwenye begi lako, baadaye unakuja kuulizwa, wewe hii mikate umetoa wapi? Nasema ni ya kwangu, sababu si unaona imekaa kama mikate. Unaambia hii sio mikate, ni madawa ndani. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tugeukie katika gazeti la Uhuru. Yes, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asema nesi aliyezalisha mzazi kwenye kochi afukuzwe. Yaani hamna mjadala, si achunguzwe, afukuzwe. Yaani nesi unapigiwaje simu unaambiwa kuna mdada hapa, mama watu anataka azalishe mna nini, ajifungue mtoto haraka. Unamwambia wewe hamna haja kuja hospitali huku, kwanza ni gharama, huku kwanza unaniliu tu utapata usumbufu, wacha nije mwenyewe. Kaenda nyumbani, kaenda kumzalishia mdada wa watu kwenye kochi. We kaa hapo, Ukimuua Narahisisha rahisisha tu, ndio maana hata huko usikute hata kule shuleni ulikuwa unapigaga sana chabo. Shortcut tu, umeshazoea ma shortcut tu hapo. Hilo ni gazeti la Uhuru. Safi sana. Hongera sana Mheshimiwa Mwigulu. Ni amnaga taja mjadala. Gazeti la Nipashe. Nipashe ina habari gani?
Dawa za hospitalini zabainika kugeuzwa unga. Unajua kuna zile dawa za hospitali zinakuwaga unapigwa mgonjwa au mgonjwa anawekewa kwa ajili ya nanilio usingizi na nini na nini na nini na nini. Sha! Kuna watu wanazichomoa unga wanaenda kuuza mtaani. Oya, kuna mzigo hapa kutoka Muhimbili wenyewe. Wa Muhimbili wenyewe. Hujakutana na Mloganzila. Cha mtoto hicho, kutana na mzigo wa Mwananyamala, hatari. Zageuzwa kuwa unga. Unashangaa tu kule mgonjwa madawa yameisha kumtafutia usingizi. Shwa, unapigwa bila ganzi hapa ulali huku unaona utumbo wako umetolewa hivi. Madawa yapo wapi? Kuna watu wamegeuza kuwa maunga. Unaona vitu live. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mheshimiwa Gwajima ahadharisha vigodoro fedha za mikopo. Hapo mama umegusa. Makofi. Ai, kina dada kina mama wanakopa huko kwenye mananilio, kwenye yale mamikopo kwenye ile nanilio zile vikundi si vinini kule mitaani, kausha nini, kausha damu, kausha mifupa. Wanakopa huko afu kutoka hapa kwenye kigodoro, nakopa kwa ajili ya shughuli mie, kwa ajili ya shughuli. Mimi najaribu kumfanyia shughuli. Shoga yangu alikuja kwenye harusi yangu, alikuja kwenye shughuli yangu. Na mimi lazima nikamtunze. Unaenda unakopa. Unaenda unakopa hata mpenzi wako ajui, kesho yake mnakuja mnachukuliwa vitu vyote. Naambia wewe mzee, mke wako alikopa, alikopa nini? Alikopa hapa 18,000, imezalisha imekuwa milioni 4. Itabidi tuchukue nyumba, vitu pamoja na nyie mkafanye kazi ili kufidia. Unakuta vitu vya ndani havitoshei, inabidi mchukuliwe na nyie mkapige kazi. Mnaenda mnaosha vyombo, mnafagia kwenye ofisi zao kwa muda wa mwezi na siku 4. Ila mikopo da. Pengine inabidi muache watoto. Yes, habari nyingine katika gazeti la Habari Leo, meli kusambaza umeme Zanzibar. Meli kusambaza itazalisha megawati 40. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wasema hakuna uhaba wa mafuta. Mbona siwaelewi? Ile mlisema uhaba, hii hapa mnasema mna uhaba. Sawa. Pengine yale yalikuwa ni ya kupaka. Safi sana. Hii meli itakuwa inasambaza umeme na yenyewe sijui itakuwa inatumia nini, maji. Kumbe inatumia mafuta. Safi, kumbe itakuwa inasambaza umeme. Kwa hiyo jamani, shwa unashangaa na nilio rubani wa nini? Anaitwa rubani, anaitwa nini? Au anaitwa utingo. Dereva wa meli anaitwa nani kama umesoma? Wananchi, dereva wa meli. Nyosha mkono kila mtu. Dereva wa meli anaitwaje? Kama wa ndege anaitwa rubani, wa konda eti wa konda, wa daladala anaitwa konda. Shangaa tu anapigwa shoti huko. Jamani, meli imefika. Mwendo wa shoti sinasambaza umeme. Katika habari za michezo, habari za michezo, gazeti la Mwana Spoti. Unajua kuna yale mapigo ya Farao, wale walikuwa mara shwa maji yanageuka damu, shwa mji mzima kuna vyura, shwa nzige. Sasa pigo la tatu, Yanga Singida katika hesabu mpya bara, kinaumana leo ligi kuu bara saa 10 jioni, Singida Big Star pamoja na Young Africans, wazee wa kusherehekea sare wanakutana na Singida, na Singida akasema nilioa kukopesha wewe, hakuna kucheza, kina Damaro hakuna kuwachezesha. Habari nyingine, kigogo Simba mtakuja tu. Haya, situpo hapa, tutaona inavyokuwa. Habari ya mwisho Man United achezea kichapo Man U Manyumbu. Nyerere, yani Man U ni kama mahusiano hayaeleweki, leo anapanda kesho anashuka. Wameanza vizuri na kagoli kamoja, tunashinda. Man City a draw. Ila Man U ndo nyie mnateseka zaidi kuliko, mnateseka kuliko Irani. Bye bye.